Na kama ulivyosikia katika vidokezo vyetu hivi punde, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka amewasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka huu wa fedha iliyosheheni mipango lukuki ya kuboresha sekta ya ardhi na makazi nchini, huku baadhi ya wabunge waliopata fursa ya kuchangia hoja hiyo wakitaja matatizo lukuki ambayo kwa kiasi kikubwa wamedai kuwa yanatokana na sekta hiyo kuwa ni mtambuka, lakini ikikosa ushirikiano kutoka pande husika.
Mathalan, wabunge wametolea mfano maeneo ya ardhi ambayo wizara huainisha kuwa ni ya matumizi maalum, lakini maafisa mipango walio katika halmashauri za miji, majiji na manispaa huyapangia shughuli zingine na hivyo kuleta migongano baina ya jamii na serikali, kama anavyoripoti mwandishi wetu Elisha Elia aliyeko mkoani Dodoma.
Ndani ya ukumbi huu wa bunge leo majadiliano ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mara baada ya waziri mwenye dhamana Profesa Anna Tibaijuka kuwasilisha makadirio ya bajeti kwa wizara yake kwa mwaka huu wa fedha, kubwa alilosisitiza ni kutoa elimu ya sheria za ardhi ili kupunguza migogoro katika sekta hiyo. Watu wengi wanahoji, alianza kwa kasi nzuri sana wakati alipoingia kwenye wizara hii kiutendaji. Kasi hii sasa imekwenda wapi?
Wala hakuna mtu ambaye ameminya kasi yangu, ila unajua hii sekta naielewa sana. Kwa hiyo pia ni sekta ambayo inakwenda kwa sheria na kwa utaalamu weledi, ni professional sector. Ni kama hospitali, yani unajua kama wewe sio surgeon huwezi kufanya operation. Sasa kwa hiyo na kila kesi, kila kipande cha ardhi ni tofauti na kingine.
Kama ilivyo ada, mara baada ya uwasilishwaji kutoka kwa waziri, ikawa ni wasaa wa kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na mazingira, ambapo Mary Mwanjelwa aliwasilisha kwa niaba ya kamati hiyo.
Haya mashirika ya maji, TANESCO, barabara, wajaribu kushirikiana sana na shirika la nyumba la taifa, wawape ushirikiano, kwa sababu unakuta kwamba shirika la nyumba la taifa wanashughulikia maji wenyewe, wanashughulikia barabara wenyewe, wanashughulikia umeme wenyewe. Kwao inakuwa ni gharama kubwa sana.
Baadaye ukawa ni wasaa wa taarifa ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusiana na wizara hii. Taarifa hii ikawasilishwa na waziri kivuli wa wizara hiyo Halima Mdee.
Kila pembe ya Tanzania sasa hivi kuna mgogoro wa ardhi, whether kwenye migodi, kwenye kilimo, kwenye reserve, game reserve za nchi. Sasa tumeamua kufocus zaidi kwenye migogoro kwa sababu ndio tatizo kubwa ambalo linawasibu wananchi.
Ukawadia wasaa wa wabunge mbalimbali kuchangia hoja hiyo, na wengi wao wameonyesha wasiwasi wa utatuaji wa migogoro iliyo kwenye maeneo yao.
Jambo tuloamua kwenye bunge, inakaa bodi ya National Housing inabadilisha swala hilo. Sasa vitu hivi hatuwezi kukubali. Mimi ni mbunge wa Temeke, siwezi kukubali swala la Kurasini na swala hili la nyumba za wananchi, siwezi kukubali.
Sasa kama ardhi ile ya kwa vijiji vilivyoko mpakani tunampa mwekezaji binafsi, hivi tuna uhakika gani na usalama wa nchi yetu?
Ili swala la mablock halileti tija kwenye nchi yetu. Sana sana wananchi wanateseka na waliochukua wamekaa majumbani, hawafanyi kitu chochote, hatuingizi fedha wala wananchi hawafaidi kutumia maeneo.
Uhaba wa ardhi, migogoro ya ardhi ndiyo itakuwa chanzo cha kutokuwa na amani katika taifa hili, zaidi wakati ambapo nchi zingine zote ambazo ziko karibu na sisi hazina ardhi.
Bunge linatarajia kuijadili hotuba ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya zaidi ya shilingi bilioni 47 kwa siku mbili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Elisha Elia, TBC1.
Mtazamaji, bado tungali Dodoma, lakini sasa tunamulika mwongozo uliotolewa na Spika wa Bunge Anne Makinda bungeni mjini Dodoma, ambapo amekemea tabia ya baadhi ya wabunge na mawaziri kukaa na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Mizengo Pinda ndani ya ukumbi wa Bunge wakati mijadala inaendelea, hali ambayo amesema inamkosesha nafasi Waziri Mkuu kufuatilia kwa makini mazungumzo yanaendelea ndani ya ukumbi huo.
Makinda ameyasema hayo mara baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma.
Sasa ipo tabia ambayo si njema na inaendelea mpaka sasa. Wabunge tunaondoka, wanakwenda kuongea na waziri mkuu. Tena ndio kama hivi sasa na picha itapigwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wanakuja kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kama waziri mkuu attention yote itakuwa kwa mbunge moja moja, basi naomba waziri mkuu akae ofisini.
Itakuwa rahisi kwa waziri mkuu akiwa ofisini kwenda kuongea kule, na maana huku ndani hamna. Hakuna sababu waziri mkuu akija hapa, lakini wabunge wote tuna foleni kwenda kuzungumza na yeye pale. Kwa hiyo hamna attention yoyote. Na madhumuni ya kuwa waziri mkuu kiongozi wa serikali wa shughuli za serikali ni kusikiliza maswali, majibu, maongezi yanayotokana na wabunge wote. Kwa hiyo basi uamuzi wangu ni kwamba wabunge wengine wote kama mtaka waziri mkuu kule ofisini kwake, mawaziri watakao kuja hapa wawe na swali linalohusu mambo tunayoendelea nayo hapa, vinginevyo mna nafasi yenu kule ofisini. Najua incidents mbalimbali zilizotokea. Waziri mkuu hayupo na sisi, yuko humu ndani lakini hayuko na sisi kwa sababu attention, mtu anakaa pale dakika 15 anaongea na waziri mkuu. Sasa naombeni kabisa hili utaratibu na tutaingiza kwenye kanuni, kwa sababu otherwise hakuna sababu ya kuwa na kiongozi wa serikali bungeni kama hivyo ndivyo itakavyo.